Koka Kristo ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Amen.
Amen.
Na amenitosha na niko na furaha kuwa mbele yenu nikiwa na hiyo Yesu mkubwa na nikiwa ya kwamba tumaini langu sana ni kumtumikia, kumfanyia kazi. After all kuna uzima na kuna taji. Haleluya. Neno la Mungu linasema hivi Kutoka ni dhamana Kikuyu, Kutoka ama Exodus 15:22, listen here. Pastor 15:22. Bwana asifiwe.
Amen.
15:22 inasema hivi. Kutoka 22 inasoma Kiswahili. Kutoka 15:22 inasema hivi. Na hapa msikilize watu wa Mungu. By the way, hakuna kitu kingine itakusaidia isipokuwa hili neno. Hata nikikuombea hapa nikuondolee magonjwa na Mungu akuondolee magonjwa aina gani na akuponye, listen to what the word is saying too much. Haleluya. Sikiliza neno lidumu maishani mwa.
Mwako.
Anasema hivi, Musa akawaongoza Wanaisraeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu. Nao wakatokea katika kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema hii ni safari inaendwa na watu wa Mungu. Na hata kama inaendwa na watu wa Mungu, bado hapa kuna kiongozi ambaye ni wa Mungu sana, ambaye ni Musa, ambaye alitayarishwa 80 good years because of those people. Wasijei God, Mungu kitambo, siku ambazo zimeisha na miaka mingi, alikuwa na adaka mtu kamoja tu kumfanyia kazi for a long time. 80 good years he prepared Moses for 80 good years. Ndio akadarifu Wanaisraeli katika shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Na waleo things has changed. Waleo Mungu anaandaa watu wengi sana kwa muda mmoja. Ndio unaona hii kanisa iko na mapastors, iko na maservant, sio mmoja. Haleluya.
Amen.
Iko na evangelist mwenye sio mmoja. Iko na elders wenye sio mmoja. Na pia kuna wengine ndani ya hii kanisa watajipuka tu ndani yenu. Mnaandaliwa watu wengi katika muda fulani ni kwa ajili ya kazi ya Mungu venye iko bigi. Sababu nao Mungu asipofanya hivyo na atumane sana duniani, wakati ni mfupi sana wenye umepakia duniani. Basi CJ wako akiitwa guka ushukuru Mungu. CJ wako aitwe apate wale wajukuu wanaitananga. Sinaelewa watu. Yaani akipata watoto wa watoto wake ushukuru Mungu hata kama utakuwa kaburini. Iwapo itawezekana. The way things are going, muda ni mfupi sana. This is why ukienda kanisani kama hili liko na kweli na roho maingine, Mungu anaandaa wafanyikazi wengi. Ni kwa ajili ya kuwatuma. Haleluya.
Amen.
Na ni kwa ajili ya kazi iliyo mingi duniani. Kwa hivyo muelewage, mchungaji hapa mnazidi kuinua kama pastor wangu hapa, servant, my evangelist na my elder, mwelewe wengine wenu hamutadumu karibu na mimi sana. Tero yonipa sio sana. Nimesema sio wote, wengine we hatutadumu na nyinyi sana. Itiru kama time uwekwe kwa turera ama kirori fulani uelekee. Hiyo mambo nitarudia nikikuweka lini, hata kama itamaliza miaka 2 it will happen. Anza kuandaa bwana yako kuambia na kundo huko. Haleluya. Ukiboika start prepare yourself. Taje gucira gabundo ngitigira u. Mimi nilibarikiana na machini ya welding. Nimebariki mtu na machini ya welding wakati nilikuwa nataka kuacha hiyo kazi, sababu ile kazi iko mbele yangu na Mungu. Kama mchungaji wako alipeana machini ya welding moja 10,000 na kitu, nani anakuambia utapeana kitu wewe? Jiandae. Tari wanipa jiandae. Hata kama utapeana woro unit, bora upea. Zingine utasikia aibu kuweka kwa gari. Bwana asifiwe. Mario inasema walitokea hiyo jangwa ambao ni jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 wasione maji ya kunywa. Hiyo ni kusema namna gani? Hata kama wako na Musa, hata kama wako safarini na wanapenda Mungu, maandiko inasema kuna mashida ilikuwa inawapata Waisraeli. Kuna safari wanaenda wanakuta haikai venye wao wangetarajia ikae. Haleluya.
Amen.
Wanakuta wako jangwani na wasione hata maji ya kunywa jangwani sababu kumekauka. Jangwani ni mahali upati kitu.
Na mtu akiwa jangwani ya roho ama ya kiroho, ngoja nikwambia kukuagi na micheko. Hapo ndipo watu wengi wanaachiaga kanisa. Mzururo wa kanisa za roho, watu wengi wenye wanazururaka sio kwa kitu kingine, ni wanapofika jangwani, wanapokosa maji, mambo ingine wanaona ni kama kanisa shida. Hata nyinyi mko hapa wa hii kanisa, jihadhari siku moja, maana ukoimirwo ni mundu akwire kana mathina macio uragerera ni kanitha ĩyo hihi it will come a time. Kwa nini mzee wako anakunywa pombe na anakutukana na bado unasoma kanisa inafanyagwa muujiza? Ha, taro ya neighbor kuna kaukaga wakati mwingine.
Kunakaukaga.
Msalimie mwambie kuna kaukaga jameni.
Kunakaukaga.
Haleluya! Jangwani ni mahali kumekauka, ni mahali kukavu. Maji iko chini sana, milioni nyingi sana na uko chini. Kuchimba ni shida. Maandiko inasema walienda for 3 good days wasione maji sababu walikuwa jangwani. Haleluya! Pastor, nanyi hapa mnanisikiliza Sabati na wengine. Katika hii habari kuna wakati mtu anafikaga kwa jangwa na munyite aona muri aroho. Andũ moragia ndĩragerera ma nĩkĩ na ino raini yagire gũthio macandĩ nĩkĩ? Ikasema kwa nini Mungu hakuona nitafungua nyumba hii wiki? Kuna wakati utanusurika kulala njaa ukute umeangalia ulikuwa ulale njaa, Mungu amekuja saa 3:30. Haleluya. Pitia mtu hupitia mengi. Kumbuka kuna wakati mmoja nikiwa nimenunua ka shopping ka 100 tu, ka shopping ka 100 tu. Nikamwambia bibi yangu nikamwambia mimi tafadhali venye niko saa hii. Mimi hapa niko na 100 jipange. Unajua wazee wamezoea. Okay, wazee ni sababu wa mama kujuana na watu wa maduka na nini na masoko na whatever. Mzee hata akiwa na 100 anasemaga bibi shika hii 100, sina kitu kingine. Yeye anajua bibi anajuana na watu we. Kuna mahali ataenda kulia aseme angalia watoto wangu watalala njaa kweli na atasikizwa. Lakini mzee akianza kukopa huko kwa duka ni gumu apewe. Ni gumu, ni gumu. Kwaga ni gumu. Hawajazoea hivyo. Bibi yangu nikampea 100 nikamwambia we, hii 100 enda ujipange nayo sababu mimi sina lingine. Naye akaniambia we, nimekopa kopa kwa tuduka twa wenyewe. Nikamwambia sasa sina lingine mimi. Akaenda akafanya ka shopping siu kakuota ya ugali. Kasukuma tuwili twa kobole, akatukatosea mpaka kitunguu nusu. Sio alikuwa amenunua nusu jameni. Akatosea tu vitu twingi hapo ndani na akakuja na kakaratasi amebeba hivi. Kuvikiza tu kwa nyumba. Tukikuwa kakaa tu ndio maji kwa inachemuka ya ugali hapo, nikasikia mlango imegonga gongwa. Kutoka nje nikakuta ni mama, mzee Kalevi na watoto wawili. Unajua aliniambiaje? Pastor Njoroge, sisi Mungu ametutuma huku. Tumelala jana leo, jana tumelala jana, tujakula ranji kutoka sijui lini, na Mungu ametutuma tu kwako ati ya kwamba tukija huku tutakula. Nikaambia my wife kwikere hiyo karatasi iko na shopping ya ajabu lete. Niko nĩ Ngai wagĩtũmana gwakwa rĩ. Ona kĩrĩa kĩrorete kũrĩo ti kĩega. Niĩ reke neane mathĩna manjehere. Ngoja nipeane mashine niondoke. Ngoja nikwambie, nikatoka nje nikawaambia ni Mungu amemtuma huku, niwape niko nacho muwakule, shikeni. Bibi yangu akaanza kusema, "Huyu maana madharau, hii ni madharau gani?" Bibi yangu zaidi ndio anaenda akikua kiroho, ndio anaenda akikomaa. Anazidi kukomaa. Anazidi, naona venye anaendelea anazidi. Bwana asifiwe. Na Mungu aliniambia ni mlee mpaka akue. Sababu ni katoto tu kakunyonya kakikubalishwa. Bwana asifiwe. Nikamwambia peana unga. Wakuwa kwa gate. Nikasikia bibi ameanza kuimba kaile kaimbo. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai. Yeah, juu ameacha boma yenyewe ikilalwa njaa. And I did that. Na bibi yangu akasirika. Akasirika sana. Finally nikamwambia si maji usitoe kwa jiko imechemuka. Weka vikombe tatu hapa. Na hiyo hatukuwa na Samueli, yangu, yako na ya Naomi. Maji weka vikombe sita sababu kwa tatu. Weke kamoja ni kikombe moja ya mtu ni ugali, ingine ni sukuma. Ingine ni ugali, ingine ni sukuma. Nitaombea maji fulani ikuwe sukuma hapo, vikombe yenye nitaamua ni ya ugali, na nitaombea maji fulani ikuwe kitoweo. Na tulikunywa. Akarudi mahali akashindwa, huyu ni mwendawazimu niliolea. Ama nini kinaendelea kama maisha hadi hapa? Tukiwa tu katika hiyo harakati za abiri naelekea hapo saa 3. My friend. Nani anajua kwa chifu nyumbani?
Ambaye amekuwa chifu wetu mzuri, amekuwa promoted. Pigeni hiyo mama makofi mema mahali yako. Nilikuwa hapo tu hapo kwa chifu hapo nje. Nikasikia kitu after that minute kinu bibi yangu hajafurahia, ako hivi kiromo kiko hivi na nikapiga nikapigiwa simu na mtu. Mchungaji Njoroge, haro. Nimesikia kwako sio bali, unaweza nikuta hapa karibu na kwa chifu hapa. Kama nikamwambia ninaweza kukukuta. Nikaita jamaa mwingine kwa hiyo plot, akanipeleka. Sikuenda peke yangu, akanipeleka. Unajua venye huyu mtu aliniuliza, Pastor Njoroge, nilisikia unaudaga milango na madirisha na mageti. Kamwambia eh. He, unajua sasa nataka ukapime, utapima usiku ama utakuja kesho? Nikamwambia ngoja tukuje kesho sababu kuna giza. Akaniambia sababu wewe ni pastor, nimeambiwa ni pastor mwenye ametuma ameniambia ni pastor. Mimi nataka nikupee pesa kiasi ya hiyo kazi, wewe ukipima uanze kufanya kazi, mengine utaniambia sababu hata mimi sikaagi Kenya. Mazijei. Nikangojea sasa iwekwe. Sijapima kitu, lakini sauti tu ya pastor imetajwa kwake. Akachukua simu yake, nikampea yangu, nakaweka pesa. Ngoja nikwambie, simu yangu kuna wakati kuna ile sauti inatoka kwa M-Pesa. Itoagi wote ati nini? Kuna sauti inasikiaga hiyo ni pesa imeingia. He, nikasikia kuna pesa imeingia. Nikaambia Jehova, Jehova, wewe ni mwema. Nikapinduka tu hivi, ile pesa no pesa. Nikapinduka hivi. Na maneno mingi nikaacha. Nikaangalia. Nikaona kwa simu kuna 65,000. Deposit. Ah, nikaenda nikatoa 3,000. Tena nikaambia bibi yangu, nini nakusumbuaga? Nini nakusumbuaga? Kikugiaga we. Nikamwambia tutakula, tukule na tukule ile mambo hukufikiria. Nikamwambia 3,000 shika na uhakikishe umenunua nyama kilo. Urie nginyoke. Ununue unga, sukari, kila kitu, you pack here. There is God in heaven.
Amen.
And mi napeana shopping ya 100. Jangwa inanikuta kweli. But finally kuna mwisho wa jangwa.
Hallelujah.
Hey. Bwana asifiwe. Waijai, unajua hata nilipoenda kupima kazi ile, nilipoenda kupima the following morning, nilienda nikapima, nikaandika quotation, hata unajua hii kazi ya welding tunalipisaga juu, ndio mtu akibageni unateremka kiasi. Guy, imagine yule mzee niliweka bei juu, nikaweka juu, nikaweka juu kabisa, ndio unajua kia mtu ako nje ya nchi, zinaona ako na pesa. Nikafikiria ati atakata sana sijui nini. Nilipomtumia akaniambia, Njoroge, kuko sawa hivyo, umetuma hiyo kitu. Umeona iko sawa tusonge mbele na kazi. Woi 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 woi, ngĩthikĩra mũtumia kwĩka imatu-inĩ. Nilikuwa nimeseti venye atakata almost 40K hapo 35 hiyo iondoke na singeenda hasara. Wasijei kuna kitu huyo mtu alikata. Mutumia ndamuthimĩra makuo hau. Kumupimia makuo hapo. Maisha mazuri mazuri kwa nyumba. Haleluya. Hata kama kuna jangwa, mtu wa Mungu jua kuna mwisho wa jangwa.
Amen.
Na shida nyingine mkiwa kwa jangwa ni kuanguka miti.